Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar mwamuzi amekataa goli la Emmanuel Mwanengo. Waamuzi wangapi hao?
Yeah.
Waamuzi watatu. Sio, umeelewa? Sasa nani amenufaika? Kuna wakati mwingine waache tu kuleta maneno maneno. Tengeneza timu yako. Baada ya hapo nenda uwanjani. Sasa wewe dirisha dogo Simba amefanya usajili mzuri. Sawa.
Ndio, sahihi, sahihi kabisa.
Na amekuja kubadilisha kabisa, ameleta changamoto kutoka kwenye mechi sita mfululizo. Amekuja kukataa mechi mbili, si ndio? Ni wazi kwamba tayari ameanza kuimarika.
Ndio.
Kwa hiyo wasitafute vijisababu, huo ni uoga, mtoto wa kiume. Ingiza timu kacheze.
Wafanye usajili.
Kapteni, tujikite kwenye jambo hili la leo.
Naam.
Tumeona mwitikio mkubwa wa mashabiki, mwitikio wa wananchi na wanaonesha ukubwa wao. Hii inaonyesha wazi ya kwamba mmepanga kwenda kufanya balaa leo pale kwenye mitaa ya Msimbazi kabla ya kufika Jangwani. Hem, tuelezee jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa na jinsi ambavyo mmeplan kufanya.
Jinsi ambavyo tumeplani ni msafara kuanzia hapa Karume kuelekea Msimbazi. Pale tutakita kambi kwa muda mfupi au muda mrefu. Baada ya hapo tutakwenda kuburudika katika maeneo yetu ya Jangwani, sehemu pekee ambayo sisi tuna sehemu ya kujidai. Sisi tuna kwetu, tuna nyumba, sio, umeelewa? Sio wao ambao nyumba wamepangisha alafu wanaishi vichochoroni. Sisi tuna nyumba yetu shehe, si ndio? Pale tunakwenda kufurahia. Let's say kwamba wao wamechukua kombe, wanaenda kufurahia wapi?
Wao wanasema kombe wanaoenda kucheza, wanacheza fainali leo, kombe ambalo linashirikisha vilabu vingi kwenye ligi kuu.
Hilo ni la kushirikiana. Kombe la NBC anashirikiana na nani? Kombe la Yanga peke yake, si ndio? Tangu limeanzishwa na benki ni la Yanga, si ndio?
Yeah, sahihi. Ndio.
Kauli yako inamaanisha nini sasa?
Maneno ya kifisadi.
Kauli yangu ni la kombe la shirikisho ni kombe la kushirikiana, si ndio? Kombe la muungano si kombe la kuungana.
Ndio, ndio.
La NBC ni kombe la nini?
La Yanga.
La Yanga.
La Yanga. Mwandishi la Yanga.
Ndio Yanga, wewe sema tu la Yanga.
La Yanga sahihi.
Kwa hiyo ndio maana la kwetu tunaendelea kufurahia ubingwa wetu na tutachukua tena kwa sababu tumeshazindua kampeni mwakani tena, na hapa sasa hivi tunasubiri kauli ya GSM.
Ndio. Ndio.
Leo atatoa tamko tena kuelekea msimu ujao. Akisema mwakani tena basi kuna nini tena?
Asante.
Na wao wamesema tusimuoje, akitoa zile kauli zake wamekuwa na mashaka.
Ah, mashaka nini? GSM kashasema, wewe nani unabisha?
Sema tusimpe kipaza sasa, tunamuuliza vipi kuhusu ubingwa. Tamka tu wamekuwa na mashaka sasa.
Wana mashaka kwa sababu wanajua GSM ndo anayetoa fedha kwa ajili ya usajili.
Ndio, ndio.
Akitoa pesa ya usajili atatuletea wachezaji kweli. Achana na wale ambao wameleta mchezaji mpaka dakika za mwisho, mechi ya mwisho wakaamua kumpatia penalti kwa ajili ya kufuta machozi ili asionekane kwamba hana chochote.
Nani? Nani huyo?
Kuna mchezaji walimsajili anazidiwa magoli na Bakari Nondo Mwamnyeto, wewe mjui?
Mimi simjui.
Eh bana, ni nani huyo?
Loemba.
Nani?
Loemba.
Nani?
Loemba.
Nani?
Loemba.
Nani?
Loemba.
Ana goli ngapi? Yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto, nani mwenye goli nyingi?
Mpaka Mwamnyeto mwenye na penalti.
Sasa kuna nini tena? Bakari Nondo anafaa kuwa mfungaji bora mbele ya Eno Luemba.
Mwamnyeto.